Kuwa na hela sio. Mbona watu waenda kufanya surgery na hela za ubabaifu? Mtu anakopa hela aenda kufanya surgery. Kuna watu ambao wamefanya surgery hapa Tanzania tunawajua, hawana hela ya kwenda kurepair, wamenenepa ovyo hapo.
Hivi naye turudi pia kwenye hilo kwa sababu lawama zimekuwa ni nyingi sana. Tumeona juzi Wema Sepetu ameposti ndinga yake mpya ameipata, watu wakacomplain. Hamisa naye juzi kati hapa ameposti mpaka akamtafuta bwana akamweka mtandaoni. Hivi kwa nini wadada Bongo hapa waaminiki sana wakiposti ndinga zao, mafanikio yao?
Mahusiano.
Kutokea Warehouse bwana, tuko na Nai, mnyama mkali kabisa. Na kwa fresh, umependeza mwana.
Yeah, poa mambo. Niko poa, sijui nyie. Thank you. Nimependeza eh? Oh my God, nguo zangu nimeagiza.
Nai sasa hivi amenenepa sana, yani kama ni mnyama amenona.
Amekuwa mnyama mkali as you see, yeah.
Siri nini Nai?
Siri ni kujipenda. I love me. Yani najipenda mimi kuliko chochote. Yeah.
Juzi bwana nimekuona uliposti ukiwa bungeni bwana, na watu ikashtusha sana. Nai sio mbunge, sio waziri, sio nani. Watu wakasema huyu Nai sasa hivi itakuwa labda kuna teuzi fana na Kawinda. Hebu tuambie kwanza zile picha ilikuwaje mpaka bungeni?
Unajua bunge ni la Watanzania wote, si ndio? Bunge ni la watu maalum waheshimiwa na hivyo, lakini pia bunge ni la Watanzania wote. Unaweza ukapata mwaliko, hata wewe unaweza ukawa unafahamiana na mheshimiwa ukapata mwaliko kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo nafikiri mimi sio mtu wa kwanza kwenda bungeni, watu wengi washaenda bungeni, kwa hiyo ni mwaliko tu nilipata. Yeah.
Hivi ili uingie bungeni Nai, kwa wale ambao hawajaingia, wazingatie vigezo gani hasa?
Mimi hayo sio mambo yangu. None of my business. I don't know. Namba simu Monica. None of my business.
Na Nai bwana, nimekuona umekuja kuwa support Temba, Nature na Chege, na ni watu ambao siku zote tulikuwa tumelimiss pia kundi na nini. Umekuwa pale umeenda ukaahidi kufanya nao video, na ukaribu wako na washikaji uko vipi hasa?
Of course sina ukaribu nao wote, ila nawafahamu. Naweza nikasema mtu ambaye namfahamu hivyo nani? Oh sorry. Bab Fela, yes, Mkubwa Fella na Chege sana sana. Hawa wengine siwafahamu ila nawaona, so nawapenda, ni watu ambao hivyo. Yeah.
Na hajafanya video kwa muda mrefu sana, kumuona nipo kwenye video imekuwa ni muda mrefu sana. Pengine ili Nai sasa hivi atoke kwenye video, anaangalia vitu gani hasa ile video vixen?
Kwanza cha kwanza hela. Ehe, ukiwa unaweza kuni afford naweza nikakusikiliza. Then nitaangalia video inafanyika wapi, nitaisikiliza nyimbo, nitajua msanii and then vitu vingine vinaendelea.
Ni kiasi gani kwa mtu ambaye anatamani kufanya video sasa hivi na Nai kwa value yake aliyopo sasa hivi?
10 million.
10 milioni.
Tena hela ndogo sana. Sababu nimekuwa mnyama, wewe mwenyewe si unaona.
Una milioni 10 Nai kaa pembeni.
Hatuwezi kushoot. Yeah.
Katika list ya wasanii wa Tanzania hapa, labda ukiangalia wewe ni wasanii wangapi ama unaweza kuwataja pia watu wafahamu, unaona kabisa huyu bwana kidogo angalau akaja tukazungumza.
Wengi kwa sababu mimi siwezi kumsemea mtu, kuna watu wengine wanaweza, kwa hiyo siwezi kuwazungumzia, ila yote atakayekuwa tayari we can do.
Wewe na Diamond kuna ukaribu fulani ambao mko nao sasa hivi. Diamond anataka kufanya video na wewe, ni kiasi gani ukamchaji?
It depends. Sasa tunazungumza kama anataka kunipa milioni 50 mimi nitakataa, nitasema 10, siwezi. Na Diamond ni msanii mkubwa na analipa vizuri, so anaweza akanipa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo siwezi kujianza kusema nataka milioni 10, kama nataka kupewa 50, 100. Yeah.
Aikwamba kama mshikaji labda Nai bwana, kwa sababu ni mwanangu kitambo na nini.
Kwa sababu mimi pia nafikaje location, navaa nini? Yaani hawezi kufanya hivyo. Support ipo lakini I'm sure hela lazima iwepo.
Okay.
Yeah.
Juzi niliona mlikuwa na tangazo hivi la masuala fulani hivi ya vitenge, nguo fulani hivi. Ile ilifanyikia wapi hasa na mlikutana vipi?
Tulifanya huku Masaki chini chini.
Okay. Ni kiasi gani naye alilipwa? Kwa sababu ukiangalia ni kampuni ambayo liko nje, kwa hiyo
Mimi nimemkuta na ile kampuni anafanya na ni ya muda mrefu na ni kampuni kubwa. So nimemkuta nayo muda mrefu. So me I don't know. Yeah.
Okay, sawa. Naye mimi nimekuwa na muda mrefu kidogo na nakumbuka kuna kipindi fulani uli maintain mwili ukaa yes, ukapungua.
Nikapungua.
Sasa hivi mwili umeongezeka.
Wakanisema, oh, amekonda sana, naumwa.
Wakakusema kwamba unaumwa. Okay, sawa. Sasa hivi
Lakini nimekula, mimi nakula.
okay.
Yes, mimi nakula. Yaani ukinialika kwako inabidi uwe una nyama nyingi sana, yaani za aina tofauti, una samaki, una kuku, uwe una nini, ndimu nini.
Okay. Umeamua kurudisha mwili wako zamani.
Nimeamua kurudisha mwili wangu of course.
Okay. Sawa, juzi kati tumeona picha ukionyesha ukiwa mjamzito ili wa surprise watu wengi sana. Tuambie kuhusiana na ile picha.
Nitakwambia usiku baadaye. Tutakutana kwa Barnaba nitakwambia.
Okay.
Naweza nikawaletea mtoto, nikaletea baba mtoto. Yeah.
Una wish kuwa na mtoto kwa sasa hivi?
Eh?
Una wish kuwa.
I wish, I wish.
Okay.
I wish, but Eh?
Lile tumbo si kweli?
Si kweli kwamba ile tumbo kubwa si kweli.
Tumbo which?
Kwamba sio mjamzito.
Tumbo which?
Kwa yule mtoto tuliomwona Instagram.
Ujauzito which? Si ndio tutazungumza baadaye? Niwape ni tunawabakishia kidogo kidogo na maswali ya kuuliza baadaye.
Okay.
Na kwa watu ambao wanahisi labda kuna chochote ambacho kimefanyika kwenye mwili wako, kama kuna mnyama umepunguza, sehemu nyingine umeboost.
Mtaniona nitawafungulia kidogo tumbo, lakini surgery inaonekana. Ukifanya surgery humu chini ya tumbo unakuwa umekatwa. Unakatwa, so mtaonyesha behind the camera.
Okay.
Natural kabisa.
Niko natural tumbo langu, si unaona? Liko natural.
Wengine wanajiuliza umefanya nini yani kupata huo muonekano.
Mimi wewe toka unanijua mimi zamani nina muonekano mzuri, na mwili mzuri. Kwa hiyo mimi nakuwa, umeelewa eh? Miaka ya nyuma nilikuwa na miaka ya kwanza kukua. Yaani nyinyi wote mnanijua, kwa hiyo nimekuwa tu.
Pengine naye ana advice gani kwa wadada wengine ambao wanahisi kama ili uwe na muonekano mzuri lazima ufanye surgery, uende Uturuki, uende wapi?
Nikwambie kitu, kama uliumbwa flat baba, uliumbwa tu. Alafu mimi nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho sipendi, si binadamu tunafanya dhambi nyingi, sawa eh? Lakini kuna dhambi zingine mimi siwezi kumkufuru Mungu, mimi siwezi kufanya surgery. Yaani siwezi kufanya surgery kwa sababu surgery zina madhara. Atakwambia yule anayekwambia, kwa sababu mimi mwenyewe kwenye biashara yangu nitakuwekea uongo kibao. Sina nielewa hivyo vitu vipo, si ndio? Lakini kwenda mpaka kufanya surgery, kukiuka maumbile ambayo amekuumba nayo Mungu sio kitu kizuri. Kuna mazoezi, kama uliumbwa una shape ya Kichaga, una shape ya Kichaga. So mimi kwangu mimi I don't like, kwa sababu naona ni jambo la kumkufuru Mungu. Mimi ndio maana naona hata tattoo mimi sinaga. Yaani kuna vitu vya laana vikubwa mimi siwezi kufanya. Yaani sio hapa penyewe sijapaka makeup au uone.
Unaona ng'aa sana.
Na ng'aa natumia products za Nice za Beauty.
Wanasema pata hela tujue tabia yako. Nawe hujapata hela ndio maana wanasema uweze kufanya surgery na.
Yeah. Umesikia? Asa hela gani yani ulitaka niwe na trillionaire au bilioni?
Naye wanamuona bungeni, wanamuona wapi, yani anakula bata zote.
Umesikia? Umesikia my friend? Kuwa na hela sio. Mbona watu waenda kufanya surgery na hela za ubabaifu? Mtu anakopa hela aenda kufanya surgery. Kuna watu ambao wamefanya surgery hapa Tanzania tunawajua, hawana hela ya kwenda kurepair, wamenenepa ovyo hapo.
Hivi naye turudi pia kwenye hilo kwa sababu lawama zimekuwa ni nyingi sana. Tumeona juzi Wema Sepetu ameposti ndinga yake mpya ameipata, watu wakacomplain. Hamisa naye juzi kati hapa ameposti mpaka akamtafuta bwana akamweka mtandaoni. Hivi kwa nini wadada Bongo hapa waaminiki sana wakiposti ndinga zao, mafanikio yao?
Mahusiano. Ni drama tu, lakini sasa mimi siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu kila mtu na hustling zake. Siwezi kuanza kumjaji mtu. Siwezi.
Kama mwanamke mwenzao, kwa nini naona kwa waaminiki? Zungumza kama mwanamke.
Sasa mwingine si anataka labda attention. Kila mtu na target yake, yani kila mtu na target. Siwezi kumuongelea mtu na kati labda mwingine kweli anayo. Kwa hiyo kila mtu na anavyopenda. Mimi
Ila unaona kabisa kuna mmoja hapo labda ni fake labda
kati ya Wema na nanili,
na Hamisa nani hapo unaona kabisa
si wamesema magari yao jamani, si ndio tulivyoona. Sasa kwa nini wewe upinge? Kwa nini ukatae? Atakuwa kwao.
Okay.
Okay, na wewe una mpango wa kuongeza mtoto baby, maana magari siku hizi wanaita baby.
Nitaongeza of course.
ni ndinga gani hapa tutarajie kwa official na muonekano wako
Mimi hapana, sizungumzi. Mimi sizungumzi.
vitendo vitaongea
Yeah.
Okay, sawa, waonyeshe majirani kwamba hii sio surgery, hii ni kitu chenyewe.
yenyewe kabisa, hii natural bwana. Na sio saje jamani hiyo.
Fanya surgery.
Naye umejipata.
Nashukuru sana.
Umepoa.
Furahi sana. Thanks.
Lolote ile hapo unataka kuzungumza mashabiki zako.
Nawapenda sana, waendelee kunisupport. Love you so much.
Thank you.
Thanks so much.